Kwa mwezi wa 9 utakuwa ni mwezi uliosheheni ishara na maajabu. Amen. Kwa hiyo leo ikiwa ni siku ya mwisho ya mwezi huu, kesho tarehe 1 mwezi ujao, sema mwezi ujao, yatupasa kumlilia Bwana kwa kung'ang'ania atufanyie ishara na maajabu. Unanielewa eh? Yatupasa kufanyaje? Kung'ang'ania jambo lolote, nisikize kwa makini, ambalo linaonekana limeshindikana, ndio wakati wa kumng'ang'ania nani? Bwana. Hata kama mwezi mzima utakuwa una ombi moja tu, omba kwa kung'ang'ania. Omba kwa nini? Amen. Tutakuwa na mlengo wa kinabii kuombea ishara na maajabu. Sema kuombea ishara na maajabu. Mwambie jirani yako kuombea ishara na maajabu. Mwambie tena kuombea ishara na maajabu ndio ajenda ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9. Wangapi wako tayari kuombea ishara na maajabu? Jambo haliwezi likawa muujiza mpaka katika natural limeshindikana. I don't know how to put it in Swahili. Yaani jambo lolote liwezekana ukasema huu ni muujiza kama hicho kitu kinaweza kufanyika hata katika hali ya kawaida tu. Tunasema huu ni muujiza pale ambako katika hali ya kawaida hilo jambo haliwezekani. Na napenda ujue mtu wa Mungu ya kwamba ni mapenzi ya Mungu kwa wewe kumuomba afanye ishara na nini? Na maajabu. Sema watu wengi kwa sababu hawajui asili ya maombi ya kung'ang'ania wanashindwa kuomba. Kitabu cha Isaya 7 kuanzia mstari wa 10. Tena Bwana akasema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu nini sana. Jitakie nini? Ishara. Nitakuja kuelezea mapana ile andiko. Huku mbele wale wakasema, wakaweka mgomo, sema wakaweka mgomo. Nimesema Isaya ngapi? 7 kuanzia 10. Kuna wakati mwingine ukipitia hali ngumu, hata ukipewa open check na Bwana Mungu ya kuomba utakalo, unasema mimi sitaki kitu. Ushasusa. Sema ushasusa. Tena Bwana akasema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Naye akasema, sikilizeni sasa enyi nyumba ya Daudi, je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu, hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Mstari wa 14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye ataitwa jina lake Emmanuel. Kwa hiyo Bwana anataka kutufanyia ishara. Sema Bwana anataka kutufanyia ishara. Lakini lazima tujitakie nini? Ishara. Lazima tujitakie maajabu. Kwa mwezi wa 9 utakuwa ni mwezi uliosheheni ishara na maajabu. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mwezi wa 9 utakuwa ni mwezi uliosheheni nini? Ishara na maajabu. Kwa lugha fupi, utakuwa ni mwezi uliosheheni miujiza. Natamani mkialika watu wa kila aina ya changamoto uweponi mwa Bwana, wanaotaka kujipatia ishara, na watafunguliwa mahali hapa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mimi katika utumishi wangu, moja ya kitu ambacho namwamini Mungu kwayo, mimi binafsi, amen, Mimi namwamini Mungu, wakati utafika mtu akija amekatwa mguu, mguu mpya unaota. Unaona hapo ndio utakapogundua imani ziko kwenye viwango hivi. Mimi namwamini Mungu ya kwamba hata kama umeng'olewa kizazi, Bwana Mungu anaweza akapandikiza tumbo jipya la uzazi, ukashika mimba ukazaa watoto wako. Ni swala tu la kujitakia nini? Ishara. Shida ya walokole wengi na watu wengi wameweka mgomo kwenye baadhi ya mambo ya kimsingi. Tunaelewana? Umepewa taarifa ya kidaktari, basi ndo inakuwa hitimisho. Unaanza kulia, mimi nitakufa, ugonjwa huu sio hauna dawa, ye. Tunaelewana? Hebu jitakie ishara kutoka kwa Bwana. Mwambie jirani yako, hebu jitakie ishara. Kwa hiyo uwe na maombi ya kung'ang'ania. Tangia mwezi unaanza, set your prayer point. Set your what? What do you want God to do? Amen. Unaelewa ninachozungumza mtu wa Mungu? Set your prayer point. Unataka Mungu afanye nini? Sawa?